Ina maana ndo nimekuwa kiziwi kweli? Sitasikia sauti ya mtu yoyote yule? Mungu wangu, ni nini hiki kinaendelea katika maisha yangu?
Mama, hivi mbona unapenda kulivaa hilo gauni mara kwa mara? Kwani ulichoki?
Mwanangu, siwezi kulichoka hili gauni, maana hii ni zawadi kipekee sana kutoka kwa mdogo wangu Sanda, kipenzi changu cha moyo. Kwa hiyo nitalitunza mpaka mwisho wa uhai wangu.
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebele, ingala ingala.
Weze na wewe. Hiyo si nguo ya marehemu mamako hiyo. Unaipeleka wapi?
Mimi naamini kila kitu inapaswa tumshirikishe Mwenyezi Mungu kwanza. Majambo yote yatatimia tu, na tuvute subira.
Nawaza sana mzee wangu. Sijui kama tutafanikiwa, kwa maana hii hali inazidi kuwa tete sana upande wangu.
Kupitia yeye Mwenyezi Mungu kila kitu kitaisha, na wala usijali. Mimi nikuondoe tu hofu, hili litapita, labda uje mtihani mwingine huko mbele, lakini kupitia tu hili naamini leo tunamaliza kila kitu.
Sawa, lakini najiuliza maswali mengi sana. Nimeshangaa mtu ninayemsaidia kumbe ndo bosi wangu, alafu sikujua kwamba ndo mwenye zile kampuni za ulinzi. Yaani imestajabisha sana. Lakini pia kupitia hili nimejifunza mengi sana, hasa kwa upande wa Sauda, kuishi na mtu ambaye atakuja kuwa adui mbele yako. Sijui ni tamaa za huu mjumba ndo zimempelekea Sainata kuwa hivyo. Binadamu sijui wakoje.
Binadamu siku zote huwaga hafadhiliki, hata mtendee mema kiasi gani, basi atakulipa mabaya tu. Ndivyo alivyo binadamu, na ndio maana kuna wimbo waliimba kuwa fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Sasa tazama, Sauda amefanya yote ili kumsaidia yule mwanamke, lakini leo hii Sauda ameambulia kifo. Unahisi ndio fadhila ambazo takiwa Sauda alipwe?
Lakini mimi naona ni kwa sababu tu ya mali zilizokuwepo. Unajua mule ndani kuna gari, alafu ukiangalia nyumba yenyewe ni ya thamani kubwa. Yaani huwezi kufananisha na hizi nyumba zetu hizi, kama kwa mfano ya kwako, kwa sababu ya kwako ile imezidi sana ni milioni 3 kwenye Kujenga mpaka kupaua. Lakini nyumba inagonga milioni 90, 80 ambazo mimi kwenye maisha yangu kuja kuzishika, labda niende Sumbawanga au niende Kongo au niende Kenya au niende Malawi nikatafute waganga. Hapo lazima nimtoe mama kafara ndio nitashika hizo hela. Lakini hivi baadaye hivi venyewe nimeishia standard 7, kula kwenyewe mnato, mke mwenyewe wa kuoa mpaka familia imenitafutia, akili yangu imeganda, ni mgando kabisa. Yaani mimi maisha yangu nawaza haya ya leo tu, siwazi ya kesho. Lakini hawa wakina Okana wanaiwaza kesho, leo wanaiwaza kesho mpaka kesho kutwa. Sio sisi kapuku maskini tunawaza leo leo tu, mradi tule, tushibe, tulale.
Yaani wewe akili zako hazitofautiani kabisa na wajomba zako. Yaani akili zako nakuwaga mgando tu muda wote. Kuna muda ukikaa na ukizungumza unaonekana kama mtu kabisa, lakini kumbe hazipo. Yaani wewe kuna muda zinaingia, kuna muda zinatoka, kama maji baharini tu. Kuna muda yanakuja, kuna muda mwingine yanahama. Ndio kama wewe. Sijui umezaliwa kipindi gani. Labda nikwambie kitu kimoja tu usichokijua. Riziki anapanga Mwenyezi Mungu. Unafikiri binadamu wote tungekuwa na pesa, nani angemtuma mwenzie? Binadamu huwa hatufanani. Hebu tazama kiganja chako cha mkono, tazama vidole vyako, viko vingapi? Vitano. Je, vyote vinalingana kwa urefu? Hapana, viko tofauti tofauti. Na ndivyo binadamu jinsi tulivyo, maisha yetu. Mwingine yuko juu, mwingine yuko kati, mwingine yuko chini. Yote haya kwa ajili ya kutegemeana.
Kwa hiyo umeamua kuamini wale wanaume, si ndio? Kama moyo wako umekubali, mimi ni nani hata nipinge? Nenda mwanangu, huenda huko ndo kaa funguo ya matatizo yetu.
Hadi kieleweke. Naona mnakimbia kimbia tu kama kuku alokatwa vichwa. Kimbieni tu, mtakimbia sana mwaka huu. Oh.
Usimsingizie Mungu kwenye umaskini. Kwenye umaskini ni uzembe wako mwenyewe. Yaani kwenye umaskini msimsingizie Mwenyezi Mungu kabisa. Wewe mzee usinichanganye. Niambie vitu vyote nitaona unaeleweka, lakini kwenye umaskini mzee wangu ni upumbavu wako mwenyewe. Yaani wewe hapo ulipo umetumia busara na hekima zako, lakini umeshindwa kutafuta pesa. Wewe vipi bwana? Hebu ngoja tu tumsubiri huyo mtu. Unataka kuniambia kuhusu umaskini? Umaskini ni upumbavu wako mwenyewe. Usimfananishe na wajomba zangu bwana. Mimi ni TANU, wajomba zangu ni wajomba zangu. Umaskini bwanadamu anajitakia mwenyewe. Wewe uniambie eti Mungu, nani angemtuma mwenzie, wote angetumba matajiri.
Mimi Mungu angeniumba tajiri, mimi mawaziri wa Tanzania wote wangekuwa nyuma yangu. Mimi hapa ninavyojijua, mimi ningekuwa tajiri Kenya yote ile, ningeambia msimzike Raila Odinga mpaka nifike.
Siwezi kukubishia kwa sababu mawazo yako ni mgando, akili yako hapo ilipo imeganda, huwezi kuchakata kitu chochote kile. Nyinyi ndio wale vijana ambao mnaosema kuzaliwa na baba maskini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ila wewe mwenyewe kuwa maskini ni mipango ya kwako mwenyewe. Nani amekwambia? Aliyakuwa Mwenyezi Mungu ameumba umaskini na utajiri, na ndipo binadamu wote tunapitia kwenye njia hiyo. Sasa wewe nani mpaka uwe tajiri tu? Si tumejiumba wenyewe? Hebu acha mawazo yako mgando haya, tumsubiri Zena kwanza hapa afike. Nafikiri na ndio huyo anakuja.
Amefanikiwa, mbona kashika nguo?
Nimeamua kuamini, lakini nawaomba sana tena sana. Hii ni kumbukumbu pekee ya mamangu nilobaki nayo. Tafadhali naomba msije mkawa na nia mbaya na nguo hii.
Naomba uniamini mwanangu, mimi siwezi kuwa na nia mbaya. Mama yako huwa ninapokuwa naye anatamani hata kusemesha kitu. Nikupe siri moja tu, kuna muda mwingine unapopitia mateso mama yako anakuwepo, ila kwa sababu ni nafsi huwezi kuiona. Kwa hiyo unapopitia mateso wewe, hata mama yako anapitia mateso haya. Utakuja kuyaamini siku moja na kuamini maneno yangu, mambo yote yatakwisha na utakuwa na amani. Baba yako atapona, mama yako atakufa kwa amani, na wewe utakuwa mshindi wa maisha yako yote. Niamini mimi.
Zena binti yangu, sisi ni marafiki wa familia yenu, na si marafiki wabaya, bali marafiki wema ambao wanaitakia heri familia yenu. Lengo letu sisi ni nyinyi tu kuishi maisha mazuri, kuishi maisha yenye amani, kuishi maisha yenye furaha. Lengo letu sisi, mama yako apate kupumzika kwa amani huko alipo, nafsi yake isipate kutangatanga, iende kukaa kwenye mwili wake ikapumzike, na baba yako pia apate kupona uchizi wake, awe mzima kabisa. Na hata wewe pia uende shule upate kusoma, upate kufaulu, uwe na maisha yako mazuri kabisa, upate kumsaidia baba yako pindi atakapozeeka. Hilo ndio lengo letu na wala si kwa ubaya. Tupatie nguo sisi na utuamini. Sawa binti yangu?
Mwanangu, nahisi nyumba umeiona, na hili hapa lote ni eneo langu. Kwa hiyo bila shaka umeridhika bana. Nilivyomtuma huyu kijana namwamini sana.
Ya, ni kweli mama, nyumba nimeiona, lakini nahitaji unipunguzie.
Wewe kwani umemwambia shilingi ngapi?
Mama, ni ile ile milioni 30, haijaongezeka wala haijapungua.
Ah, we baba ulitakaje?
Nikiangalia hii nyumba bado inahitaji ukarabati mkubwa sana, inahitaji finishing kubwa sana, lakini pia hata eneo lake nikiliangalia ni dogo sana mama. Nilikuwa nahitaji nikupe milioni 20 cash.
Baba, hapana. Kwa milioni 20 hapana. Mimi nauza hii nyumba sio kwamba napenda, hapana. Nataka unisaidie na mimi nikusaidie. Mimi na matatizo. Nauza hii nyumba kwa sababu ya matatizo tu ya mwanangu. Vinginevyo singeuza. Singeuza kabisa. Sasa katika hiyo hela yako mimi naomba uniongeze milioni 5. Hiyo hela milioni 25 kuna dalali hapa, sababu natoa katika hela yangu.
Na bado itabidi tuende mbele huko nako tutakatwa katwa, yani na makato nyingi sana. Kwa hiyo baba, mi naomba tu kiasi hicho hicho hapo kisipungue. Kama hakuna hapo, basi biashara haipo, pamoja na shida yangu.
Sawa, mimi nimekubali, nitakupa hiyo milioni 25, lakini nahitaji tuende kwenye serikali ya mtaa kwa ajili ya kwenda kuandikishana, ili kila mtu abaki kuwa na haki, kila mtu abaki kuwa na amani.
Kwa hilo mwanangu, ondoa hofu. Yaani hata ukisema sasa hivi hapa tuende tuende, maana hii nyumba ni haki yangu, au hii miliki yote unaiona ni haki yangu mimi, nimerisi kutoka kwa marehemu mume wangu. Yaani haina shida kabisa. Kama mpo tayari, twendeni.
Basi sawa, twendeni.
Sauda mtupu, yani Sauda mtupu. Mzee wangu, ungekuwa unakaa karibu na Sauda, haya ninayosema ungekuwa unayasadiki maneno yangu. Harufu hii ninayoisikia ni Sauda mwenyewe kabisa kabisa. Yaani nguo nahisi kipindi Sauda Kigoli anatoka mwali ndo alivalishwa hii nguo kipindi mwanangu kakua, mwanangu kakua, mwana mwana mwana. Unaelewa mzee wangu? Au nikupe unusu na uone harufu yake.
Hebu acha upuuzi wako basi, tukamilishe kwanza hili. Na mimi nafikiri saizi muda umeshaenda tayari, hatuwezi kwenda tena kwa mganga. Tusubiri kesho mapema sana, tuamke twende kwa mganga tukalikamilishe hili. Na mimi kila kitu kinakwenda kuisha sasa. Hiyo nguo uende nayo nyumbani kwako, ukahifadhi sehemu pazuri, itulie, ipumzike kama Sauda atavyoenda kupumzika kupitia nguo hiyo.
Sawa, mimi nadhani hizi mzee wangu limeisha. Hii nguo imekaa mahali patakatifu. Hii nguo hii ndio inaenda kurudisha ushujaa wa Sauda. Hii nguo hii nitaitunza kama ninavyotunza moyo wangu. Nitaitunza hii nguo na hutoamini. Sema amen.
Amen.
Kumbe unasikia kama maneno yangu.
Zena mwanangu, mbona unalia? Nini kimetokea huko nje? Wamekuzuru au?
Mdogo, hata mimi mwenyewe sielewi kwa sababu gani nalia.
Ha?
Mdogo, macho yangu kama yanawaka moto. Mungu wangu.
Zena wewe.
Kwani niko wapi hapa? Mbona kuna giza?
Zena. Hebu niangalie. Zena, mbona umekuwa hivyo?
Mdogo, sioni chochote.
Zena. Nitizame. Zena.
Mdogo, sioni chochote. Mdogo, sioni chochote jamani, Mungu wangu.
Umepatwa na nini?
Mdogo, sioni chochote. Sioni chochote mdogo.
Zena.
Niko wapi? Mbona giza tu? Mdogo, sioni chochote.
Naamini Sarata anahusika katika hili. Haiwezekani anifanye kuwa kiziwi na wewe akufanye uwe kipofu. Hanijui huyu. Ngoja nikamfundisha adabu.
Wezita,
Abe mama.
hebu twende bwana, tuwahi kurudi.
Mama, hivi tuendelea kuzunguka mpaka lini? Yaani kila siku tunahangaika kumtafuta mtu ambaye wala hata hatumpati. Inabidi ukubaliane na matokeo mama. Kaka tayari ameshakuwa chizi na pengine hawezi kumtambua mtu yoyote tena.
Zita mwanangu, haujazaa bado na wala haujaujua uchungu wa mtoto unavyokata moyoni pamoja na tumboni. Siku ukijaliwa wa kwako utakuja kujua kwa nini sikati tamaa, utanielewa tu. Hivi mbona Zena sasa hivi haonekani kabisa?
Oh, nilisahau kukwambia mama. Zena yupo. Ila sasa hivi yuko bize sana, anamtafuta kaka usiku na mchana akiwa pamoja na Sandra.
Sandra? Unamaanisha Sandra huyu mdogo wake na Sauda amerudi?
Ndiyo mama, amesharudi. Na sasa hivi amekuwa msaidizi mkubwa sana wa Zena.
Sawa, hatuwezi kubaki hapa. Naomba twende tuambatane nao. Tukiunganisha na nguvu zetu, na imani nitampata mwanangu. Twende.
Sawa mama, yaani angalau sasa tuelekee tu huko.
Sandra, mbona umekuja kama mnyama? Kuna nini?
Samahani dada Selata, sikutarajia kuja hivi. Tafadhali usinikasirikie.
Nini kimekusibu? Mbona unakuja hapa kama kichaa? Una shida gani?
Kiukweli dada, sikusikii, lakini nimekuja kukueleza. Kwa nini umemfanyia vile Zena? Kwa nini umempofusha?
Mimi? Unanisingizia mimi? Unajua unachokiongea kweli wewe kiziwi? Au unataka ni ukate huo ulimi wako?
Nisamehe dada, nakiri nimekukosea. Akili yangu imevurugika sana. Naomba usiniadhibu.
Ewe, nenda ndani kaniitie Zena, nataka kuja kumuona.
Ha?
Nenda, nataka kuja kumuona.
Ah, sawa.
Hivi ndivyo inavyotakiwa. Hata kama kiziwi, lakini lazima nitetemekee.
Baba mwenye nyumba, karibu mume wangu.
Asante. Maji ya kuoga na kunywa yapo?
Wewe Tano, umechanganyikiwa?
Eh?
Umechanganyikiwa?
Maji ya kunywa na ya kuoga yanaingilianaje hapo? Tano. Wewe tangu lini umeniletea zawadi bila kifungashio? Au ndo maendeleo ya sasa hivi?
Hapana mke wangu. Hii sio zawadi. Hii sio zawadi. Huu ni mzigo maalum.
Kama sio zawadi yangu ni zawadi ya nani? Kama sio zawadi yangu ni zawadi ya nani?
Ah.
Achie bwana. Tano. Hii nguo sio mpya na ina harufu ya kike kabisa. Unaweza ukaniambia nguo umeitoa wapi sasa hivi?
Hebu nisikilize Sara. Unajua siku zote mtu akiwa mstaarabu mwache na ustaarabu wake. Sawa? Hiyo nguo ina kazi maalum. Wewe ushawahi kuona Mtanzania yote anavaa nguo kama hiyo? Eh? Ushawahi kuona nchini kwetu anavaa nguo kama hiyo? Nani ushawahi kumuona? Hiyo nguo haivaliwi na mtu yoyote wa kawaida. Aidha hiyo nguo anaweza kavaa mke wa Raila Odinga tu na Malkia Elizabeth, lakini sio mjinga mjinga yoyote mwingine. Hebu naomba nikabidhi hiyo nguo. Hiyo nguo ina kazi maalum.
Unaona sasa hivi unanifanya mtoto mume wangu. Mambo yote haitoshi, unaonifanyia humu ndani haitoshi. Sasa hivi unaanza kunichiti. Si ndio eh? Hii nguo ni ya kike, hii nguo sio mpya, hii nguo imetumika. Sasa hivi unakuja unaniambia ya mtu maalum, ya mtu maalum ndani mwangu inafanya nini?
Mke wangu, hebu nisikilize. Mimi siwezi kukuchiti kama unavyofikiria. Sawa? Usilete habari za Nuhu, za Yakobo, za Musa, za Gabriel. Mke wangu, hebu kuwa mwelewa basi. Mimi nikuchiti kwa kipi? Eh? Mimi mwenyewe ndani kwangu mvivu kabisa kufanya tendo la ndoa, mvivu. Lakini niende huko nje nikuchiti hivi? Mimi niko busy na mambo mengi, kichwa changu kiko lesi mke wangu. Niko busy. Mimi ni mtu pekee ambaye mwenye ufunuo, mwenye kila kitu ambacho naweza kukiona. Sasa nikusaliti vipi? Mimi mke wangu siwazi ngono. Mimi nawaza kazi tu. Mimi ni mtu wa watu, siwazi ngono mimi. Hebu nipe hiyo nguo.
Siwezi kukupa hii nguo.
Oya Sala, oya, oya, we demu, we demu, we, nitakuzingua. Nipe hiyo nguo.
Nimesema sikupi.
Wewe.
Tano. Tano. Labda mimi sio mke wako. Hiyo nguo ya Mungu kama hujanieleza vizuri ulikoitoa naichoma.
Dada, huyu hapa hali yake kama unavyomuona, ghafla tu giza limemuingia na haoni chochote hapo alipo.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Zita, nifuatie mguu maana tumechoka mpaka miguu yote hisia imeisha. Zena, mbona mnyamavu hivyo mjukuu wangu? Una nini?
Bibi, hapa nilipo sioni chochote bibi, yaani sioni chochote, kote kumekuwa giza.
Uoni Zena? Eh?
Mama, haya yote umuulize huyu mwanamke. Nilimwona kwa macho yangu akiwa anamwagia asidi ya betri usoni. Yaani hayo tukafanya huyu mwanamke.
Ndiyo mama, kiukweli nilikuwa naye chumbani, nilimuona, nilikuwa naye karibu sana wakati tukio linamtokea. Hata mimi sielewi hata nini.
Umeshuhudia? Mnyama wewe, umetoa wapi ukatili huu? Binti asiye na hatia amekukosea nini wewe eh? Sandra, huyu binti si sawa na binti yako. Umeanzaje kumfanyia unyama kama huu eh? Unasubutu kumtia upofu mtoto wa dadako Adamu?
Kama kuna unyama wote unaozungumzika hapa, mimi sihusiki. Mimi nilikuwa namsaidia Zena, nilikuwa naye chumbani ndio, lakini mimi sijamfanya chochote. Alafu chengine mimi sisikii. Kama kuna chochote mnachokizungumza, hebu naombeni mniandikie kwenye karatasi nipate kuelewa. Eti dada Sailata,
Bibi, mbona kama nasikia mambo mapya hapa? Mama mdogo Sandra hajahusika na chochote. Zaidi alikuwa anajaribu tu kunisaidia.
Zena anamtetea tu, anamuogopa muuaji wake. Si unamwona hata anavyoongea?
nini kinaendelea hapa? Dada Sailata, kwa nini unadanganya? Mbona unaongea uongo? Mama, na hapa mimi ni kiziwi sawa, lakini sio kipofu wa akili. Siwezi kumzuru Zena. Niamini mama.
Nyamaza, nyamaza Sandra. Huyu binti hawezi akasema uongo, hawezi akakuongopea uongo hata siku moja. Kumbe roho yako nyeusi namna hii binti, roho yako nyeusi na umekuwa na roho ya unyama kabisa. Hebu mwangalie, kuanzia leo nahitaji uondoke ndani ya nyumba hii. Kumbe ni katili na roho yako nyeusi kama nini. Ondoka tena, mlango ule umeuona ule, na kuomba ondoka sasa hivi ndani ya nyumba hii. Laana mkubwa wewe.
Sauda, Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede. Sauda, Sauda.